The living God.
Bwana Yesu asifiwe.
There has come a time where people go through the season.
Kuna wakati watu wanapitia majira.
A season is something that will come and go.
Majira ni kitu ambayo itakufa na inakuja na kwenda.
But there are people they cannot survive to end the season.
Sorry. Kuna watu hawezi vumilia mpaka mwisho wa safari.
The season of barrenness, it will come and go.
Kuna majira ya utasa, itakuja na iende.
But if you don't know how to survive in the season,
Kama hujui kujiweka katika majira, unaweza kufia kwa hiyo majira.
you can die in the season. If you don't know how to live in winter,
Kama hujui kuishi katika hiyo mawimbi, haleluya,
hallelujah, you will die in that winter.
utakufa kwa hiyo mawimbi.
Praise the living God.
Amen, haleluya.
So hallelujah. Each one of us, we have a season
Kila mmoja wetu ako na majira ambayo tunahitaji kukumbana nayo,
that we need to encounter. And your season is not my season.
na majira yako sio yangu.
My season, it will respond according to me.
Na majira yangu italijibu kulingana na mimi.
But your season also, it will respond according to you.
Pia we majira yako itajibu kulingana na wewe.
So you need to know what you need to in your season.
Unahitaji kujua la kwamba unahitaji katika majira yako.
You cannot wear the clothes of winter in the summer.
Hauwezi kuvaa mavazi ya baridi katika jua ama wakati wa
Exactly.
Waluhya.
You cannot wear the clothes of summer in the winter.
Hauwezi ukavaa nguo za baridi katika jua, utakufa kwa hiyo majira.
You will die in that season. So I pray that today, as I minister, the season you are in, you are going to be responded, and you will survive in it, and you will break the yoke in this season, no matter how it has been hard to you.
Kwa hivyo tunaomba leo, wakati ninapohudumu, ile majira uko ndani unaenda kujibiwa, na wewe utaishi kwa hiyo majira na utavunja minyororo katika hiyo majira. Haijalishi vile imekuwa ngumu, natangaza na amrisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, majira itasikia, majira yatajibu, majira itakukumbatia.
Oh, I declare and decree by the power of the Holy Spirit, this season shall hear, season shall respond, season shall accommodate you. You shall not die premature death.
Hautakufa kifo cha mapema, hautakufa.
You shall not die. No weapon in this season shall kill you.
Hakuna majira ambayo itakuua.
I pray that God will release favor and release anointing, will cover you, will send the angels to build a wall around your life.
Ninaomba Mungu aachilie kibali, aachilie na mafuta ikuje ikufunike. Atatuma malaika watengeneze ukuta juu ya maisha yako.
When they come, they will not see you, but the angels encamping around you.
Wakati wanakuja hawatakuona, wataona watakuwa wamekuzunguka.
Hallelujah!
Haleluya,
Praise the living God.
amen.
That's why it's good to understand
Ni vizuri pia kuelewa
what season are you in.
ni majira gani uko ndani.
You can be praying the past season.
Unaweza kuwa unaomba majira iliyopita.
Praise the living God.
Praise the name of Jesus.
And you don't know that God has moved.
Na hujui kwamba Mungu kumbe amesonga.
Because God is a moving God.
Maana Mungu ni Mungu ambaye songa.
He also works in season.
Na pia naye anatembea kwa majira.
And he does his work in season.
Na pia anafanya kazi kwa majira.
There are people, when God was operating in their season,
Kuna watu wakati Mungu alikuwa anatenda kazi kwa majira yao
they never understood it was God.
hawakuelewa ni Mungu.
So they did what?
Walifanyaje?
They refused to respond and glorify it with God in that season.
Walikataa kuitikia, wakamtukuze Mungu katika majira hayo.
So the season they are in, they are trying to call God, but God is not responding.
Kwa hivyo majira ambayo wako ndani wanajaribu kumuita Mungu, lakini Mungu hawajibu.
It is because when the season was better with God with them,
Ni kwa sababu wakati majira ilikuwekwa na Mungu walikataa kumwabudu Bwana katika hayo majira.
they refused to worship God in that season. Hallelujah.
Hallelujah.
That's why Paul is writing.
Na ndiposa Paulo anaandika, anasema hivi, mwabudu Bwana kwa majira na nje ya majira, katika majira mabaya na kwa majira mema.
He's saying, worship the Lord in season and out of season, in bad season and in good season. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the living God.
Hallelujah.
That's why sometimes when you have nothing, pray.
Ndiposa wakati mwingine, wakati hauna, omba.
When you don't have nothing, thank God.
Wakati hauna chochote, shukuru Bwana.
When you have plenty, worship the Lord in season, out of season, in bad season, in good season.
Wakati uko na mingi, mwabudu Bwana kwa majira na nje ya majira, kwa majira mabaya na kwa majira mema.
Glorify the Lord.
Tukuza Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because there will come a Season that you will not manifest by yourself.
Maana itakuja majira
You will need the owner of the season.
haitaonekana wewe, utahitaji mwenye majira, Mungu mwenyewe
And that is God Himself. He will come at appointed time.
kuja kwa wasaa wake
He will answer with your prayers.
jibu maombi yako.
Hallelujah.
Haleluya!
So sometimes you need to pray
Wakati mwingine unahitaji kuomba
when there is no need of prayer.
wakati hauhitaji maombi.
When people are saying, is it time for you to pray?
Wakati watu wanasema, je, haya ni majira yangu ya mimi kuomba?
Is it time for you to go in church tonight?
Je, hii ni majira yangu ya kuitisha kwenda kanisani jioni?
And you are just in church yesterday.
Na umekuwa tu kanisani jana, umekuwa kanisani siku hiyo ingine.
You are just in church the other day. Hallelujah.
Haleluya!
It's like you are recharging your battery.
Ni kama wewe sasa unatia nguvu moto.
There will come a time the power will be off, but your torch will be on.
Itakuja masaa hiyo nguvu ya umeme itaisha, lakini tochi yako itakuwa na moto, kwa sababu uliitia moto.
Because you recharged it. There will come a season you will want to be preached, and you will not hear preachers.
Itatokea majira utataka uhubiriwe na hautasikia mahubiri.
The only preachers you will get, they will the preachers who will misdirect you, who will hand you down, who will kill your desires.
Ule mhubiri utapata ni wa wahubiri ambao watakupoteza, ambao watakuvunja, ambao watavunja hatima yako.
So it is time when you have a good season in worshiping God, when you are not sick in bed, come and worship God.
Ni wakati uko na majira mema katika kumwabudu Bwana, wakati wewe si mgonjwa kitandani, kuja ukamwabudu Bwana,
Because it will come bad season in your life.
maana itakuja majira katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya!
When the bad season will come, you will only need God.
Kuna majira mabaya yatakuja, utahitaji Mungu peke yake, kwa sababu maadui atakuwa amekuzunguka.
Because the enemy will be surrounding you. The devil will have put you in a corner.
Wewe shetani atakuweka katika kona.
It's only God that will send his rescue.
Ni Mungu peke yake atatumanisha usaidizi.
And I pray that one day, may the Lord send his angels to bring you out in this season you have been in.
Ninaomba siku moja Mungu atumanishe malaika wake akutoe nje hiyo majira ambayo uko ndani, hiyo majira marefu, hiyo haleluya, hiyo majira ya aibu unatoka ndani, hiyo majira ya kuchelewa unatoka ndani.
This long season. Hallelujah. This season of shame, you are coming out. This season of delay, you are coming out. Time has come.
Masaa imefika, Bwana anakuja kuja kukunusuru.
The Lord is coming for your rescue. People refuse. People refuse to help you.
Watu walikataa kukusaidia, lakini leo ninaona mkono wa Bwana.
But today, I see the hand of the Lord. Hallelujah. There are some things God will not send people to help you.
Haleluya! Kuna vitu zingine Mungu hatatuma watu wakusaidie.
There is somebody who is expecting people to come and help you.
Kuna watu wanangojea ati Mungu atumanishe watu waje wamsaidie katika hayo majira.
In that season, it is the Lord that has put you in that season.
Ni Mungu amekuweka kwa hiyo majira,
And you are being tested in that season.
na wewe unajaribiwa tu kwa hiyo majira,
So that the Lord will get glory.
ndio Mungu akapata utukufu.
So there are some seasons that will bring glory to God.
Kuna majira mengine ambayo yataleta utukufu kwa Bwana, na pia kuna majira zingine ambayo italeta pia aibu hata kwa wewe mwenyewe, na hata unaweza kufa katika hiyo majira kwa sababu hukuelewa.
And also there are some seasons that will bring shame even to you. And even you can die in that season because you never understood. Sometimes when you pray and the prayers are not responded,
Wakati mwingine unapoomba na maombi yako haijibiwi, unaomba
you pray, there is a delay. You pray, there is no answer.
kunaomba hakuna majibu, lakini unaombea wengine kuna majibu inatokea.
But when you pray to others, there is an answer. You need to understand that this season is of God Himself.
Lazima uelewe kwa kwamba majira haya ni ya Mungu mwenyewe.
Go back to God Himself and say, God, now I'm leaving you this matter.
Urudi kwa Mungu tena mwenyewe na uambie Mungu, sasa niko hapa na kuacha hii mambo
I'm leaving it to you.
ninakuachia hii shida hii.
This case. That's why Isaiah chapter number 41 from verse 21.
Ndio kwa maana Isaya katika mlango wa 41 kuanzia 21, Bwana Yesu asifiwe, inasema ya kwamba nyinyi Yakobo,
Praise the living God. It says, O ye Jacob, bring the judgment, the matter that has got a sense.
leteni hiyo hukumu, hiyo mambo yenu ambayo iko na akili.
Praise the living God.
Amen.
The matter that is heavy.
Ambayo iko na uzito.
You know, you can take a matter to the court
Unaweza letea Mungu kesi zingine
and the case is dropped
na hiyo inaachiliwa, inatupiliwa mbali,
because it has no evidence, it has no weight.
haina ushahidi wala haina uzito wote.
Praise the living God.
Amen.
They will tell you, go back to your home and finish this.
Watakwambia wewe rudi home ukafanye hiyo.
It is because it has no heaviness.
Ni kwa sababu haina uzito wowote, na hata mbele ya Mungu Kuja majira, unaweza leta kesi katika koti ya haki ya mbinguni, na Mungu atasema hii kesi hii imecheleweshwa sana, imepitwa na wakati, lakini hii tunaweza itia nguvu tena, hata kama imecheleweshwa itasikizwa tena.
And even before God, there comes a time you can bring a case in the court of justice of heaven. And the Lord will say, this one, this matter, it has delayed. It has been overrun by time. But this one, we can renew it. No matter the delay, let it be heard again. Hallelujah. I pray this evening, this tonight, anything that was yours, we are commanding the heaven.
Haleluya! Ninaomba jioni ya leo hii, usiku wa leo, kile chochote kilikuwa chako, tunaamrisha mbingu, wacha mbingu.
Let the heaven now, when man refuses to help you, to stand with you, to stand with justice, oh, today, let the heaven speak positive.
Wale watu walikataa kukusaidia, kusimama na wewe, kusimama na haki, leo leo wacha mbingu ikanene, mbingu ikanene sasa.
We are commanding now by the power of the Holy Spirit.
Tunaamrisha kwa nguvu za Bwana.
May the Lord release rain.
Bwana akaachilie, Mungu aachilie kibali,
May the Lord release favor. May the Lord release his treasure unto your life.
aachilie leo.
Hallelujah.
Haleluya!
Whatever has been silent, it is coming again to be seen.
Kitu yote imenyamazishwa, inainuka tena kuonekana.
Praise the living God.
Amen.
So your season
Kwa hivyo majira yako
is not my season.
sio majira yake.
Sometimes you follow someone's season.
Wakati mwingine unafuata majira ya mtu, unaweza kufa kwa majira yao, unaweza kufa kifo mapema.
You can die in their season. You can die premature death. Praise the living God.
Haleluya.
You want to live somebody's life.
Unataka kuishi maisha ya mtu?
Apostle Osborne, praise the living God.
Yes, mtume. Amen.
The season you are in, I don't have the grace in that season.
Ile majira uko ndani, hana neema katika hiyo majira.
Because if I walk in the season of apostle,
Nikitembea kwa majira ya mtume nitaanguka.
I will fail. My weakness.
Ule udhaifu yake,
If I change my season to accommodate the season of my brother here,
akibadilisha tu majira yake, akachukue majira yangu, yeye ameisha mapema asubuhi.
I will just be finished. Live in your season.
Kaa kwa majira yako,
Glorify your God in your season.
mtukuze Bwana kwa majira yako.
When you know your season, you will not struggle.
Wakati unajua majira yako, wewe hautang'ang'ana, wewe hautalia, kwa sababu
You will not cry. Because the grace of the season shall abide with you, shall be with you, shall favor you.
kwa neema ya majira itakuzingira, itakaa na wewe, itakupatia kibali.
Hallelujah.
Amen.
There is one king,
Kuna mfalme mmoja
he was called Jehoshaphat.
alikuwa anaitwa Jehoshaphat.
He visited one of the king
Alitembelea mfalme mwingine tena huko West.
of Israel. So the king of Judah, who was called Jehoshaphat, he visited the king of Israel, the husband of Jezebel, who was the wicked woman.
Kwa hiyo mfalme wa Yuda ambaye alikuwa anaitwa Jehoshaphat akatembelea mume wa Jezebel ambaye alikuwa mwanamke mbaya sana.
And the Bible says Jehoshaphat was a righteous man,
Na Biblia inasema na Jehoshaphat alikuwa mwenye haki,
but he visited the wrong king whom the Lord had cursed.
lakini akatembelea mfalme ambaye ni mbaya, ambaye Mungu alikuwa amemlaani.
And when he reached there, he told him, we want to go and fight our enemies.
Na wakati alipofika akamwambia, tunataka kwenda kupiga maadui zetu.
So he joined them.
Akaungana na wao.
But for Jehoshaphat, he said, can we inquire from God
Lakini Jehoshaphat akasema, je, tunaweza muuliza Bwana
if this thing we are doing, it will glorify God?
kama hizi vitu tunafanya kama zitamtukuza Bwana?
Because if we can't go with God, we can't win.
Kama hatutaenda na Mungu hatutashinda.
But he said, I know we are going to win, because it was written that this mountain belongs to us.
Lakini akasema, ninajua tunaenda kushinda, maana iliandikwa ya kwamba hii mlima ni yetu.
So we are going to fight our enemies.
Kwa hivyo tunaenda kupigana maadui zetu.
But the Bible says it was a long season because the enemies and the Israelites had been in peace
Lakini Biblia inasema ilikuwa ni majira mrefu, kwa sababu adui na wale Waisraeli wamekuwa katika amani kwa muda mrefu.
for a very long time. Sometimes your enemies, God can make your enemies to live in peace with you.
Kwa wakati mwingine adui zako, Mungu anafanya maadui waishi na amani na wewe.
So before you start the war in that season,
Kwa hivyo kabla uanzishe vita kwa hayo majira, lazima muulize Bwana, halo,
you need to ask God, hello, I know they have taken what belongs to you,
najua umechukua kile ambacho ni chako,
but don't start the war until you involve God.
lakini usianze vita kabla hujamuhusisha Mungu.
So the mountain was for the Israelites.
Kwa hivyo mlima ilikuwa ni Waisraeli, lakini wakasema tunaenda kuwapiga.
But they said, we are going to fight them. So King Jehoshaphat, he told King of Israel, We need to do inquiry from God.
Kwa hivyo mfalme Yehoshafati akamwambia yule mfalme mwana Israeli Ule wa Israeli. Lazima tufanye kwanza.
So the prophets were brought.
Kwa hivyo manabii wakaletwa.
And the 450 prophets
Manabii 40, 450 wa huyu mwanamke Yezebeli wakakuja kutoa unabii katika kimwili, wakatoa unabii katika mfalme, wakamwambia mfalme, oh mfalme,
of the woman Jezebel, they came to prophesy in their flesh. They prophesied to the king. They told the king, "Oh king, you are going to defeat your enemy."
unaenda kushinda adui yako.
And one of the greatest prophets was called Chenaanah,
Naye mfalme mkuu akaitwa Jenana,
Zedekiah, son of Chenaanah.
alikuwa anaitwa Zedekia mtoto wa Jenana, akatoa unabii,
He prophesied. Even he made the iron of horns.
akakutana na kitu ya pembe,
He made iron of horns.
akatengeneza pembe ya chuma na akasema tunaenda kusukuma maadui zako hivi huru.
Ya chuma. And he said, "You are going to push your enemies like this." Hallelujah.
Amen.
And even the king applauded.
Hata ule mfalme akashangilia.
Praise the living God.
Hallelujah.
Sometimes when things are good on your side,
Wakati mwingine mambo yakiwa mazuri kwako, enda ukaombe.
go and pray. When you are eating good, when you are having money, when you don't have any problem, when the marriage is good, when the children are going to school, it is a season that you are enjoying.
Wakati unakula vizuri, wakati uko na pesa, wakati hauna shida, wakati ndoa iko sawa, watoto wanaenda shule, ni majira ambao unafurahia.
But you need to defect.
Lazima uelewe, lazima useme sitaki kukula, wacha niende nikafunge, maana kuna chakula kingi.
You need to say, "I don't want to eat. Let me go and fast now." Because there is plenty of food. People are going to fast.
Watu wanaenda kufunga, watu wanaenda kwa milima kutafuta Bwana, ni kwa sababu wanakosa kitu.
People are going to mountain to seek the Lord. It is because they are lacking something. It is time to go to the mountain when the things are okay.
Ni majira ya kwenda kwa milima wakati mambo iko sawa.
Oh, hallelujah.
Haleluya! Mtu
Don't go and seek God when the things are not good.
usiende kutafuta Mungu wakati mambo haiko sawa. Haleluya.
Nataka kwenda kwa mlima
Ndenya kutsia khushikulu baba Nyasaye
kutafuta Mungu. And God is not lost.
and God Nyasaye akorita.
By the way, between you and God, who is lost?
Between you and God, who is, na wewe na Mungu nani amepotea?
Praise the living God.
Amina.
So you are going to mountain to look God. And the Bible says, I'll be with you until the end of the age.
Ati kutafuta Mungu. End of the world.
Praise the living God.
Amen.
So you go to the mountain, you think, now this season,
Unaenda kwa mlima unafikiri kwamba haya majira nitampata Mungu.
I will find God. And the time you are eating good and sleeping good, no demon is hanging on your neck during the night, where your children are not being choked.
Na wakati unakula vizuri na unalala vizuri, hakuna shetani na kunyonga nyonga usiku, watoto wako hawanyongwi.
Now it is the time you are running to the mountain.
Sasa ndio hiyo masaa unakimbia.
God will not respond.
Mungu hawezi kujibu.
God is not a painkiller.
Mungu sio painkiller.
You cannot see God when the things are not good.
Hauwezi kumtafuta Mungu wakati mambo imeharibika.
Seek God diligently
Tafuta Mungu
in season and out of season.
kwa majira na pia nje ya majira.
Praise the living God.
Amen.
Young men, they should have that thirsty of God when they are still young.
Vijana lazima muwe na kiu ya Mungu wakati bado mko wachanga.
It is because there will come a hard time for you that the Lord only will respond when you are still young.
Maana kuna majira itakuja pale mbele. Mungu atasema tu, atajibu tu wakati mdogo.
That's why David is saying, when I was young and till now, I am old man.
Na kwanza Daudi anasema, nilipokuwa mdogo na mpaka sasa hivi, mimi sasa mtu mzima, sijawahi ona Mungu akiacha watu wake ama watoto wake anawapatia mkate,
I have never seen God leaving his people or their children begging for the bread, which means he started with the Lord when he was still young.
maana alianza na Mungu akiwa mdogo.
Hallelujah.
Amen.
He had a consistent and a persisting prayer, the grace.
Alikuwa na hiyo mtiririko wa kutafuta wa neema.
You need to persist.
Inafaa ukue katika mtiririko.
You need to have that, what we call the seal of God.
Lazima uwe na ile chapa ya Mungu.
Praise the living God.
Amen.
May this season have the seal with you.
Naomba hii majira ikawe na chapa na wewe.
Oh, hallelujah. Praise the living God.
Amen.
So the king, what he did,
Sasa mfalme kila alifanya,
he convinced him.
akamconvince, akamshawishi.
But he told him, is Are these all the prophets?
Je, haya ndio manabii wote?
But he said, there is one, but I don't like him.
Akasema kuna mmoja maana simpendi.
What you don't like is what God can use it.
Kile ambacho hupendi ni hicho ndio Mungu anaweza tumia.
Sometimes when you don't like such a events or such a revival, that is the time there is a visitation of God.
Wakati mwingine wakati mnakosa kupenda uvuvio kama hizi, na hiyo ndio wakati kuna utembeleo wa Mungu.
And that's why I said not every season is for everybody.
Na ndiposa tukasema si kila majira ni ya kila mtu.
Praise the living God.
Amen.
Because every Sunday, it is normal even to the people of the world, they know Sundays are a day to go to church.
Kwa hivyo kila Jumapili wanajua Jumapili tu ni siku ya kila mtu kwenda Jumapili kanisani.
But God can make a visitation in such a like way.
Lakini Mungu anafanyanga utembeleo kwa wakati kama huu.
So when you don't know how God moves or works,
Wakati hujui vile Mungu anavyotembea na vile anafanya kazi, unaweza poteza majira.
you can miss the season. Praise the living God.
Amina.
That's why many people have missed.
Ndiposa watu wengi wamekosea.
Hallelujah.
Amina.
Let me read the text
Wacha tusome sasa andiko
in the book of Acts chapter number 12.
kitabu ya Matendo 12
From beginning, chapter number 12 from there, from verse 1.
kuanzia 1 tukiteremka.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
We want to see this man
Tunataka tuone huyu mtu
that he was caught in the season
ambaye alishikwa kwa majira na vile alivyojinusuru katika majira na vile Mungu alivyomkomboa.
and how he survived in this season and how the Lord delivered him out of this season. It was a very dangerous season.
Ilikuwa ni majira mabaya sana.
And this man never even prayed.
Na huyu jamaa hata hakuomba.
And let's see what the Bible has recorded down here.
Wacha tuone chenye Biblia imenakili.
In the book of Acts.
Kwa Matendo ya Mitume,
Somebody, when you are there, can you read for me quickly?
mtu kama umefika hapo tafadhali soma pamoja nasi.
Hallelujah.
Amen.
Read for me, read for me. Acts chapter number 12.
Matendo ya Mitume 12 tunaanzia hapo penyewe.
Acts 12 verse 1. The Bible says, now about that time,
Biblia inasema, na kwa hayo masaa
Herod the king stretched forth his hands to vex certain of the church.
Herode akanyosha mkono wake ili kulitesa kanisa.
And he killed James, the brother of John, with the sword.
Akaua Yakobo nduguye Yohana kwa upanga.
3. And because he saw it pleased the Jews, he proceeds further to take Peter also.
Akaona imewapendeza Wayahudi, so akaendelea kabisa kupaka kwa Petro.
4. And when he had apprehended him, he put him in prison and delivered him to for question.
Let me read. It was about this time that the King Herod arrested some who belonged to the church, intending to persecute them. He had James, the brother of John, put to death with a sword. When he saw that this pleased the Jews, he proceeded to seize Peter also. This happened during the feast of the unleavened bread. After arresting him, he put him in prison, handing him over to be guarded by four squads of four soldiers each. Herod intended to bring him out for public trial after the Passover. So Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him. The night before Herod was to bring him to trial, Peter was sleeping between two soldiers, bound with two chains, and sentries stood guard at the entrance. Suddenly, an angel of the Lord appeared. A light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him up. "Quick, get up," he said, and the chains fell off Peter's wrists. Then the angel said to him, "Put on your clothes and sandals." And Peter did so. "Wrap up your clothes around you and follow me," the angel told him. Peter followed him out of the prison, but he had no idea that what the Lord and the angel was doing really happening. He thought he was seeing a vision. They passed the first and the second guards, and they came to the iron gate leading to the city. It opened for them by itself. And they went through it. And when they had walked the length of one street, suddenly the angel left him.
Then Peter came to himself and said, "Now I know without a doubt that the Lord sent his angel and rescued me from Herod's clutches and from everything the Jewish people were anticipating." And when this dawned on him, he went to the house of Mary, the mother of John, also called Mark, where many people had gathered and were praying. Peter knocked at the door entrance, and servant girl named Rhoda came to and answered the door. When she recognized Peter's voice, she was so overjoyed. She ran back without opening it and claimed, "Peter is at the door. You are out of your mind," they told her. When she kept insisting that it was so, they said, "It must be his angel." But Peter kept on knocking, and when they opened the door and saw him, they were astonished. Peter motioned with his hand for them to be quiet and described how the Lord had brought him out of prison. Praise the living God. Hallelujah.
Hallelujah.
Hey!
Hey,
The season
kuna majira,
of Peter, Apostle Peter, the man who was illiterate, the man who was a fisherman.
majira ya Petro, mtume Petro, mtu ambaye alikuwa hajasoma, mtu ambaye alikuwa mvuvi.
And now the Bible says, it has recorded that he was put in prison.
Na sasa Biblia inasema, imeandikwa, alikuwa ameshikwa.
Now Herod had started to persecute the church.
Sasa Herode alikuwa ameanza kulitesa kanisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
You and me, we are the church.
Wewe na mimi ndio kanisa.
We are the church.
Sisi ndio kanisa.
This is just the building.
Huu tu ni mjengo.
Praise the living God.
Hallelujah.
This is not the church.
Hii sio kanisa.
When we move out of this place, somebody can put a bar here.
Wakitoka nje ya hii, mtu anaweza weka baa hapa.
Somebody can put anything here.
Mtu anaweza weka chochote hapa.
So a building is not a church.
Kwa hivyo mjengo sio kanisa.
You are the church.
Wewe ndio kanisa.
The one that Christ died for.
Yule ambaye Yesu alikufia.
You and me, we are the church.
Mimi na wewe ndio kanisa.
That's why when you walk, you are the church.
Wakati unatembea wewe ni kanisa.
When you talk, you are the church.
Wakati unazungumza wewe ni kanisa.
Your action is the church.
Matendo yako ni kanisa.
Hallelujah.
Amen.
So Peter was a walking church.
So Petro alikuwa ni kanisa linalotembea.
And the Bible says, out of the John, James the brother of John,
Na Biblia inasema yani Yakobo. Yakobo nduguye Yohana walikuwa wameshamtambarisha.
had been executed. The word execution, to be cut.
Yani walikuwa wamemuua. Walikuwa wamekata.
Praise the living God.
Amen.
They had cut off his neck.
Walikuwa wamekata churi.
Praise the living God.
Amen.
Now, the Jews celebrated.
Sasa Wayahudi wakafurahia.
They now celebrated that now we have seen Herod is doing something.
Wakafurahia sana. Sasa tumeona Herode anafanya kitu.
Some of you here, remember when you enter the trouble, there are people who are going to congratulate.
Na wengine wenu hapa, wakati uliingia kwa shida, kuna watu walifurahia.
There are people who are going to be happy when you have a problem.
Watu watafurahia sana wakati una shida.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
When this man was executed by Herod, the Jews celebrated.
Wakati mtu huyu alipouliwa na Herode, Wayahudi wakafurahia.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So when Herod saw that the Jews now are celebrating, now he said, he caught with Peter.
Wakati Herode aliona Wayahudi wanafurahia sasa, akasema, akashika sasa Petro, akamweka katika jela.
He put in prison. And because it was the day of Passover, oh my God, God is good.
Na ilikuwa ni siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema.
It was a day of Passover.
Ilikuwa siku ya Sabato.
So he said, let you finish your Passover.
Akasema, nyinyi malizeni Sabato, kesho nitanyonga huyu bwana.
Tomorrow I will do the same. I want to tell you, there are people who are waiting
Nataka nikwambie, kuna watu wanangojea hiyo shida yako ambayo ilifanyika siku ile, ikafanyika kwa jamii, wanangojea ifanyike kwako.
that your problem that happened to one person, that happened to your family, they are waiting to happen to you. I am telling them today, it will not happen.
Ninawaambia leo haitafanyika.
Oh my God, whatever happened to your family, it will not happen to you.
Oh Bwana wangu, kile kilifanyika kwa familia haitafanyika kwako.
Whatever happened to your home, it will not happen to you.
Kile kilifanyika kwa nyumba yako haitafanyika kwako.
It has happened to your family members.
Ilifanyika kwa mtu wenye wa familia, imekuwa kama ya kiukoo, imekuwa kitu ya kizazi, lakini majira imefika.
It has been ancestral thing. It has been a generational thing. But time has come. That season shall not kill you there.
Hiyo majira haitakuua wewe pale.
Oh, hallelujah.
Haleluya!
He knew very well that because I put Peter in the prison with four soldiers, four soldiers,
Alijua vizuri, kwa sababu nimemweka Petro katika jela na askari wanne, Askari wanne kwa vikundi vinne
In the every squad.
katika squad nne nne.
Those are 16 soldiers.
Hao ni askari 16.
So the fourth one, they slept with Peter being in the middle.
Huyu wa nne walilala na Peter akiwa katikati.
And Peter had been put on the chain.
Alikuwa amewekwa minyororo.
Hallelujah.
Amina.
He had put on the gloves or the hand gloves.
Walikuwa wamemweka mapingu.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
So he slept in between the four soldiers.
Alilala katikati ya askari wanne.
Praise the living God.
Amen.
And the Bible says Peter did not pray.
Na Biblia inasema na Petro hakuomba.
It never recorded that Peter complained.
Hakuna mahali iliandikwa
It never recorded that Peter prayed.
ya kwamba Petro aliomba.
But we have seen somewhere the church is praying.
Lakini tumeona mahali kanisa linaomba.
The church is praying.
Kanisa linaomba.
Which means when Peter was praying, the prayers he prayed, it has come a time now.
Inamaanisha wakati Petro alikuwa anaombea, ile maombi aliomba, imefika masaa sasa,
The season of prayer is no more.
masaa ya maombi hakuna.
So you need to remind God what you did.
Na nafaa tu kukumbusha Mungu kile ulifanya.
Sometimes when you do the work of God, you do the will of God, you come here, you wash the church, you pay the rent.
Wakati mwingine unapofanya kazi ya Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu, unakuja hapa, unafagia kanisa, unalipa rent, ni majira.
It is a season. One of the days when you'll be put in prison, a prison of cancer, a prison of sickness, a prison of death, a prison of witchcraft, the Lord himself, he will come now.
Siku moja tu, wakati utakuwa kwa jela, hiyo prison ya ugonjwa, hiyo prison ya magonjwa, hiyo jela ya mauti, hiyo jela ya uchawi, Bwana mwenyewe atakuja mwenyewe.
You will not be praying.
Wewe hautaomba, Mungu mwenyewe atakuja.
The Lord will come. Hey!
Hey!
The Lord will make a visitation.
Mungu atafanya utembeleo mwenyewe, atatuma msaidizi
Himself, he will send a helper to come and rescue.
kukuja kukunusuru,
It is because there is something you did.
kwa sababu kuna kitu ulifanya.
Do you know when Peter was with Jesus?
Unajua wakati Petro alikuwa na Yesu, huyo jamaa alisimama na Yesu mpaka mwisho,
That man stood with Jesus until the end. He even had to slide somebody a ear.
mpaka alikuwa achinje mtu masikio. Chwa.
There are people here, some of our members, they are not ready even to die with their pastor.
Kuna watu hapa washirika wetu hawako tayari hata kukufa na mchungaji wao. Oh.
But when the pastor, when you have a problem, pastor stand with me.
Wakati pastor ana shida, pastor msimame na mimi.
But when a pastor has a problem, pastor and your problem, pastor and your house.
Lakini wakati mchungaji ana shida, pastor na mashida zako, pastor na nyumba yako. Hey. We.
Pastor, I pray that you stand with me.
Pastor, naomba tu kasimame na mimi.
Where are these people now? I don't see them here now.
Wako wapi hapa saa hii?
But when we go to their house, we shall find them.
Lakini tukienda kwa manyumba za kwao tutawapata.
So they want, when they have a problem, you stand with them.
Wanataka wakati wana shida usimame na wao.
So in this season, we are declaring, if you come and stand with us, we shall stand with you.
Katika majira haya tunatangaza, kama utasimama na sisi, tutasimama na wewe.
You sleep, when we sleep here, you sleep with us.
Tukilala hapa unalala na sisi.
When we kesha here, you kesha with us.
Tukesha hapa ukesha na sisi.
So that when you call out your God, we shall be somewhere praying.
Saa alafu wakati tunamuita Mungu, tutakuwa mahali tunakuombea.
The Bible says the church was praying.
Na kanisa likamuombea.
You want us to pray for you for what?
Unataka tukuombee kwa nini?
What have you done so that we can pray for you?
Umefanya ndio tukaweze kuombea.
Have you washed the church?
Je, umeosha kanisa?
Have you come for the morning glory?
Umekuja kwa ibada ya asubuhi?
Have you paid your tithe?
Umelipa tithe yako?
Have you paid your rent?
Umelipa rent yako?
You pay your house rent, but the house of the Lord is living in isolation.
Unalipa yako? Lakini nyumba ya Bwana inakaa katika utengo.
We don't have good things.
Hakuna vitu vizuri.
Some people have better things in their house, but we don't have things that are better in the house of God.
Wengine wako na vitu vizuri kwa manyumba zao. Hatuna vitu vizuri kwa nyumba ya Bwana.
How shall we pray?
Sasa kanisa litakuombea.
What season shall bring you out?
Ni majira gani itakutoa?
We are worshiping God of action.
Tunaabudu Mungu wa matendo.
Our faith, God is God of faith, and faith without action is dead.
Mungu wetu ni Mungu wa imani, na imani bila matendo imekufa.
There are people, I just pray with them. I just go and touch whatever they have done.
Mimi kuna watu nawaombeanga, naenda nagusa tu ile kitu wamefanya kanisani.
When the season came, when that woman Rhoda died,
Wakati majira ilikuja, Roda,
it was Rhoda or who? It was Rhoda who died. It's Dorcas.
Dorcas.
When the Bible says that Dorcas died,
Wakati Biblia inasema Dorcas alipokufa,
and she was the one who was sewing the clothes for the widows and the orphans.
na yeye alikuwa anashonea mayatima na wajane manguo.
And now she had died.
Na sasa amekufa.
And there was no other replacement.
Na hakuna kibadilisho chake.
Let me tell you, you are giving us no replacement in this church.
Wacha nikwambie. Kupeana kwako hakuna kibadilisho kwa hii kanisa.
Your worship has no replacement.
Kuabudu kwako hakuna kibadilisho.
So when you are staying doing at the right and appointed time,
Wakati unaondokea majira ambayo ni sawa,
you are opening an door for the enemy to enter.
unafungua mlango wa adui kuingia.
Every time when the pastor calls and asks you where you are, you are not on the right time. If people knew that we had a revival today, how comes for us who has come from far and we have reached and the owner hawako?
Hawako.
So it seems pastor was not. Hii Sunday sijui nitakuja kuuliza Jumapili kama waliambiwa, ni kama hawakuwa na masikio. Kama masikio waliacha.
Tulirudia.
Praise the living God.
Amina.
So there is something wrong with their season.
Kuna kitu mbaya na majira yao.
And the Bible says you must be sensitive in spirit.
Lazima ukuwe makini katika roho.
If you go and ask people about the politics of Kenya, he will explain A to Z. But when you ask them explain about the things in the church, he will not even get one.
Ukiuliza tu uwe sisi ni Sifuna.
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So you need to be sensitive in spirit.
Lazima ukuwe makini katika roho.
Your season shall make you come out or kill you.
Majira yako itakufanya uondoke ama uingie ndani.
So Peter was in the prison.
Kwa hiyo Petro alikuwa katika jela.
The four soldiers, he was in between, chained with the shackles.
Hao maaskari alikuwa katikati yao. Alikuwa amefungwa minyororo.
The feet has been chained.
Miguu zimefungwa.
Sandals have been removed.
Vile viatu zimetolewa.
The belt has been removed.
Mshipi imetolewa.
You know, when you enter the cell, you are being removed the shoes and the belt because you can hang yourself.
Wakati unaingia korokoroni, wanatoa viatu, wanatoa mshipi. Maana unaweza jinyonga.
So this man was really in the prison.
Kwa hivyo huyu jamaa alikuwa katika gereza.
So the Bible says, now at the midnight, when the church was praying, and today I pray, somebody will be somewhere.
Kwa hivyo Biblia inasema sasa katika wakati kanisa lilikuwa linaomba, na leo ninaomba, mtu atakuwa mahali wakati uko kwa majira, wakati majira ya shida, mtu atakuombea.
When you are in the season of trouble, somebody will pray for you, because there is some time you did the will of God.
Maana kuna wakati mwingine utafanya mapenzi ya Mungu.
When you do the will of God, it is recorded down.
Unapofanya mapenzi ya Mungu inaandikiwa chini.
Like when Dorcas died and she was doing the will of God by serving the orphans and the widows.
Wakati Dorcas alikufa na alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu ya kutumikia wale mayatima na wale wajane.
So the Bible says, immediately Peter said, where is she?
Kwa hiyo Biblia inasema ghafla binivu Petro akasema, ako wapi?
Praise the living God.
Amen.
And you know, Peter went straight.
Unajua Petro alienda tu straight akaguza nguo
He touched the clothes that Dorcas was sewing.
ambayo Dorcas alikuwa anashona.
He never went to the corpse of Dorcas first.
Hakuenda kwa mwili, kwa mabaki ya Dorcas.
He went to the clothes Dorcas was sewing.
Alienda kwa nguo zile Dorcas alikuwa anashona.
Your actions are the one that will be asked by God first.
Matendo yako ndio itaulizwa na Mungu kwanza.
They will not see you. They will see your actions.
Hawatakuona wewe, wataona matendo.
So your action will speak louder.
Kwa hiyo matendo yako itanena kwa sauti.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
There are people, if you want to know them, their actions.
Kuna watu ukitaka kuwajua matendo yao.
So the Bible says, Peter,
Biblia inasema Petro
he went and touched
akaenda akaguza ile vazi, alafu akaguza mwili,
the clothes. Then he touched the corpse. Then she revived again.
akafufuka tena, akafufuka tena.
She resurrected again. Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So Peter, who revived
Petro ambaye alifufua
Dorcas, now in this season, he cannot save himself.
Dorcas katika majira haya hawezi jiokoa.
Let me tell you, don't ever cheat or lie to yourself.
Usiwahi jidanganya wewe mwenyewe.
There will come a season you will not save yourself.
Kutafika majira hautajiokoa.
You need somebody to bring you out in that pit.
Utahitaji mtu kukutoa ndani katika hiyo shida.
That's why pit means prophet in the training.
Ndio kwa maana hivyo.
Hallelujah.
Oh, pit means, pit inamaanisha nabii ako kwa mafundisho.
So each one of us, we must go through the pit.
Kwa hiyo sisi wote lazima tupitie pit.
A hole that you cannot Climb out of yourself.
Ile shimo ambalo huwezi jitoa.
So you need somebody.
Unahitaji mtu.
So the season of Peter, he was in the prison, guarded by 4 soldiers.
Kwa hiyo majira ya Petro, alikuwa katika gereza, ameshikwa na walinzi wanne, lakini kanisa linamwombea na Petro amelala, alikuwa chini.
The church was praying. Peter was sleeping. Peter was down. Oh, hallelujah.
Haleluya! Mtu, ninaomba siku moja unahitaji watu kama hao, wale watasimama kwa hiyo nafasi wakati utakuwa unalala, watu watakuombea.
I pray that one day you'll meet such a people. They will stand on the cup while you will be sleeping. Kuna tu watu watakuombea. Sio maombi ya kukumaliza. Ni maombi ya kukuokoa. Do you know there are people they can pray for you to die?
Unajua kuna watu watakuombea ukufe.
We are killing her.
Tunamuua,
We are destroying that job.
tunaharibu hiyo kazi, tunaharibu hiyo ndoa, tunarudisha nyuma.
We are destroying the marriage. We are reversing. They do hands like we are reversing.
Wanafanya mikono hivi,
Prayer of witchcraft.
maombi ya wachawi.
We pray that tonight, any prayer that have been not normal to your life, whoever has been mentioning your name in this season, we are destroying, we are reversing.
Tunaomba usiku wa leo, kila maombi ambalo si sawa katika maisha, mwenye alitaja jina lako kwa majira haya, tunaharibu, tunarejesha.
Put your hands together.
Weka mikono yako pamoja, yote ambayo umetumia inaharibu kwa jina la Yesu.
Whatever they have been using, we are destroying every part of witchcraft. We are destroying every spirit of witchcraft.
Tunaharibu kila roho, tunaharibu.
We are destroying. This is your season to come out, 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 come out.
Ni majira yetu kutoka, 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 toka.
The enemy was Herod knew very well.
Ule adui wa Herode alijua vizuri,
He knew he was going to kill Peter.
alijua anaenda kumuua Petro.
The enemy knows you are not going to succeed.
Adui anajua hautafaulu, ameua wengi, lakini majira imefika, wewe hautakufa.
He has killed many. But time has come. You will not die. Where you are is not your resting place.
Mahali huko, hiyo sio mahali pa kupumzika.
Micah chapter number 2 verse 10.
Mika 10 anasema mahali huko, hapo sio mahali pa kupumzika.
He said, where you are, that is not your resting place. Whoever has taken you to the wicked man, oh, today, that is not your area.
Mahali wamechukuliwa, mwenye amekuwekwa leo, hiyo sio maeneo yako.
We are bringing you out in that pit, in that dungeon, in that witchcraft.
Tunakutoa, tunakutoa katika hiyo shimo, katika hiyo uchawi, tunakutoa, tunakuharibu, ambayo inakushikilia hatima yako, maisha yako, watoto wako, hiyo roho ya kutochelewa, hiyo ya kuleta migawanyo, hiyo wewe, hiyo
You are coming out. We destroy whatever is holding your destiny, your future, your children. Spirit of delay, spirit of diversion, spirit of starvation, spirit of stagnation. Bring it in the name of Jesus.
Jesus name, amen.
Oh yes. The Bible says when the angel came,
Biblia inasema malaika alipokuja
he hit Peter.
akapiga Petro kwa ubavu.
When the Lord makes a visitation,
Wakati Mungu anafanya utembeleo,
there must be some pain.
kuna kauchungu fulani.
He was hit on the side of the ribs.
Alipigwa hapa kwa mbavu. Tua.
Because of, you know what? Peter was sleeping.
Kwa sababu Petro alikuwa analala.
Unaweza ombaje ndani ya seli ya maaskari?
Wewe utaomba, ha unyala kusala ndina mbasikali.
Do you know you can go to the plot and they say, please, if you continue singing and doing a loud music, you are going to be. We were just somewhere in Donholm here. Because they said, we don't want, I told them I'm a pastor. They said, no, we don't want people coming in and, you know, people will steal our children. We don't trust. And you know how people from the Njenga and how people, you know, there are some people you see them because they are visiting us and we are living with a great man there. Mpaka soja anaambiwa fukuza. They are coming to see their pastor. There are people who have categorized other people in a certain area.
Kuna watu wametenga watu tu kwa mambo fulani.
They said it's their season, not other people's season.
Inasema ni majira yao, si ya watu wengine.
So we were there, and now it was so hard for me to reach my congress.
So tulikuwa naishi hapo na ikawa ngumu sana yeye kufikia watu washirika wake.
And that season, it came also, it happened to me. Even my landlord had to turn back on me.
Hata ikafika mahali mpaka landlord wake akamgeukia.
Our landlord was visiting us during the midnight.
Alikuwa anawatembelea wakati wa usiku wa manane.
And he could summon us. We were living in that court, only 6 people.
Walikuwa wanaishi katika hiyo maeneo watu 6 peke yao.
Even though you pay the rent, he will come and wake you during the midnight.
Hata kama unalipa rent yako, lakini bado atakuja kuamsha usiku.
And he was a Luo landlord.
Na alikuwa kabila ya Wajaluo.
And he was only speaking English.
Na alikuwa anaongea tu Kiingereza.
So one of the men, his wife had given birth through cesarean.
So mmoja wa watu, mke wake alikuwa amepata mtoto kupitia njia ya upasuaji.
And he said, I have not paid the rent because I took my wife to the hospital to do cesarean.
Akasema sijalipa rent yangu kwa sababu nilikuwa nimelipa mke wangu akaenda akafanya upasuaji ya mtoto.
And the landlord mocked him.
Na huyo landlord akamkejeli sana.
How can your wife give birth in my house
Mke wako anawezaje jifungua ndani ya nyumba yangu
and you have not paid my rent?
na hujalipa rent yangu?
He was I don't know, a landlord who was more evil than I don't know.
Yaani huyo landlord alikuwa zaidi ya shetani.
And for me, he told me, Pastor, how comes that you are a pastor and you don't want to go and work?
Na akauliza, kwa nini wewe ni pastor na hutaki kwenda kufanya kazi?
That is the man who provoked me to go and look for job.
Huyo ndio jamaa alimshawishi mpaka akaenda kutafuta kazi.
But now I am illiterate.
Lakini sasa yeye hajasoma.
I never went to school.
Hakuenda shule.
So being a pastor, and you need to get employed, and you don't have papers.
Sasa kukuwa mchungaji na inafaa upewe kazi na hauna makaratasi.
So when I got a job, I went to forge the papers.
Wakati alipata kazi, alienda akabadili makaratasi.
And that's why recently, when I was caught,
Na ndio kwa maana hivi karibuni wakati alishikwa ama alipatikana, aliomba maombi ya ukweli.
I prayed the true prayer. Because you know when they get you with a fake paper,
Maana unajua wakikupata na makaratasi ya ubatili, kama si Mungu, wengine wetu hatungekuwa hapa.
if it was not God, some of us, we shall not be here. So Peter,
Kwa hivyo Petro, kitu ikafanyika.
something happened. The Bible says when the angel hit him,
Wakati walimpiga,
the shackles
ile minyororo kutoka kwa mikono zikaanguka chini.
from the hands fell off. The shackles in the feet, shackle off.
Ile minyororo kwa miguu ikaanguka.
Because I've come to understand the season when you are binded, you cannot do anything.
Maana amekuja kuelewa kuna majira wakati umefungwa hauwezi ukafanya chochote.
Some of the people here, your hands have been bound.
Watu wengine hapa mikono yenu imefungwa, hamwezi mkashika chochote, hamwezi mkapeana chochote.
You cannot hold anything. You cannot give anything. Because somebody somewhere took your 100 shillings, took your 50 shillings, spoke concerning your work, that you will never excel.
Maana mtu mahali alichukua 100 yako, akachukua 50, akaanza, hautawahi fanikiwa.
But I've come here to say, time of breaking out from that bondage.
Nimekuja kusema masaa ya kuvunjika kutoka kwa hiyo vifungo unatoka.
You are coming out. Season of breakthrough.
Hiyo majira ya kuinuliwa, majira ya kusonga.
Season of moving on. Hallelujah.
Haleluya!
The hands were tight, and the angel had to command the shackles to fall off.
Naye malaika alikuwa amrishe hizo minyororo zianguke.
And when the shackles fell off,
Na wakati minyororo zilianguka,
now he was commanded to stand up and fasten the belt.
akaambiwa asimame akajifunge mshipi wake.
He was commanded to take the sandals put on.
Akaambiwa avae tena viatu vyake.
And the soldiers that were beside him,
Na wale maaskari walikuwa kando yake.
the sleep that was with Peter,
Ile usingizi ilikuwekwa na Petro ikapatiwa wao.
it was given to them. I declare, the problem you are in, we are sending back to your enemies.
Ninatangaza ile shida tunairudishia maadui zetu.
Hallelujah. They will never see you when you are moving.
Haleluya! Hawatakuona ukisonga.
We declare, decree, let their way be slippery.
Tunatangaza na kuamrisha hiyo njia zao ziteleze, hiyo njia zao ziteleze, njia zao ziteleze.
Let their path be slippery. Let their path be slippery. Those who have been following you, let their path be slippery.
Wale ambao wamekuwa wakikufuatilia, njia zao ziteleze, hiyo vifaa zikasimama kinyume na wao.
Let the weapons stand against themselves. Those who have been hunting your family, those who have been hunting your house, those who have been hunting your home, we declare and decree, let them turn to each other.
Wale ambao wamekuwa wakitafuta familia yako, wamekuwa wakitafuta nyumba yako, wamekuwa wakitafuta nyumba yako, tunatangaza, tunaamrisha wageuke wenyewe kwa wenyewe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, the pit they have dug for you, oh, we declare, let them enter themselves.
Ile shimo wamekuchimbia, tunatangaza tena waingie wenyewe.
When Peter was sleeping, they were on.
Wakati Petro alilala, walikuwa wanaangalia.
But when the angel came, they fell asleep.
Wakati malaika alipokuja wakalala.
So the Bible says he took the sandals, he put on the belt, he left.
Kwa hivyo Biblia inasema akachukua, akavaa mshipi, akatoka.
And when he entered the second door, praise the living God, the angel was ahead.
Wakati alifika mlango wa pili, Bwana Yesu asifiwe, malaika alikuwa mbele.
I pray that may God send you an angel.
Ninaomba sasa Mungu akakutumia malaika.
I have come to understand one thing.
Nimekuja kuelewa kitu moja.
Each person, you have an angel.
Kila mtu uko na malaika wako.
You know you are the daughter and the son of the king.
Wewe ni mwana katika ufalme.
When you are the daughter and the son of the president, you are given a bodyguard.
Unapokuwa mtoto wa rais, unapewa mlinzi.
So we are the sons and the daughters of the kingdom.
Sisi ni wana na wana katika ufalme,
The angels are our bodyguards.
na malaika ndio walinzi wetu.
So each one of you, you have your own bodyguard. So
Sasa kila mmoja wetu ako na malaika mlinzi wake.
don't worship an angel.
Sasa usiabudu malaika.
So the problem, when the angel is making a protection for you, you want to worship the angel, and you are the daughter of the Father of heaven.
Sasa shida, wakati malaika anakuwekea ulinzi unataka kumwabudu, lakini unasahau wewe ni mwana katika ufalme wa mbingu.
And let me tell you, another bodyguard can turn back to you,
Wacha nikwambie, huyo tu walinzi wengine wanaweza kukugeukia na wanaweza kukuua.
and they can kill you. Because of what? If you are also arrogant,
Kwa sababu ya nini? Kama wewe ni wa kiburi, atakuachilia.
he will release you. So some people here, they are walking by themselves
Watu wengine hapa wanatembea tu kwa wao wenyewe, maana hawana malaika.
because they don't have the angel. And the Bible says, I will command the angel that you will not hit your feet on the rock.
Na Biblia inasema, nitaamrisha malaika, hautajikwaa mguu yako.
How many times you have been just hitting the rock and the ground?
Wewe umejikwaa mara ngapi katika mawe?
You see somebody hitting the ground and they leave. He's far like this.
Mtu anajikunja alafu anazunguka bila amezunguka.
There is no angel.
Hakuna malaika.
You step on the money,
Unakanyaga kwa pesa na mtu mwingine anachukua, na si mtu wa kanisa,
then another person picks, who is not even a church goer. Your angel does not see.
na malaika wako haoni.
There is a time
Kuna wakati
I stepped on 1,000.
yeye alikanyaga 1000 na mlevi akakuja akachukua, nipatie tu hata 200.
Then a drunkard came and picked it. I said, give me only even 200. He said, you have eyes.
Akasema uko na macho.
My angel was dead.
Malaika wake alikuwa amekufa.
So you need to be very sensitive.
Kwa hivyo unahitaji kukua makini.
What will make your angel to be attentive to you is also when you are sharp.
Kila ambacho kitafanya malaika kukua makini kwako wakati uko sharp sharp.
So Peter was sharp.
Kwa hiyo Petro alikuwa sharp.
He was with Jesus every time.
Alikuwa tuna Yesu kila wakati.
He know what Jesus wanted.
Alijua chenye Yesu anahitaji.
He know what Jesus needs.
Alijua chenye Yesu anahitaji.
So he was close with Jesus.
Alikuwa karibu sana Yesu.
Those people who are not close with the church, the angel is not here.
Wala hawakuwa karibu na kanisa. Malaika hawako hapo.
He's not with them.
Haiko na wao.
Each church, it has its own angel.
Kila kanisa liko na malaika wake.
The angel of Kisima here is not the angel of Embakasi.
Malaika wa Kisima sio malaika wa Embakasi.
And that's why Paul is counting about 7 church ages.
Na ndio kwa maana Paulo anatabiri ama anahesabu malaika au kuzeeka kwa makanisa saba.
Yes, Revelation. It talks about the 7 church ages.
Anaongea kuhusu ufunuo wa makanisa saba.
Praise the living God.
Amen.
So may your angel be active in Jesus' name.
Naomba malaika wako akae.
Now let me finish.
Wacha tumalizie hapo.
So the Bible says, he went to the first door.
Kwa hiyo Biblia inasema alienda kwa mlango ya kwanza ikafunguka, ya pili ikafunguka,
It opened. The second, it opened. When the soldiers are asleep, they went up to the main gate,
wakati malaika wamelala. Wakaenda kwa ile lango kuu, ile kubwa kabisa,
the biggest one. It opened by itself.
ikajifungua yenyewe.
I declare and decree, every closed door, every closed padlock, anything that closed your life today is going to be opened in the name of Jesus.
Natangaza nikiamrisha kila malango iliyofungika, kila makafuli imefungwa, kitu yote ambacho kimefunga maisha yako leo inaenda kufunguka katika jina la Yesu.
Whatever has been closed, your season has come.
Chochote kimefungwa, majira yako yamefika, inaenda kuvunjika, inatoka, inaenda kuchomoka, chomoka.
It is going to break over. The chains are over. You are going to move out. Come out.
Haleluya!
It opened by itself.
Ilijifungua yenyewe,
Not even the angel.
hata si malaika,
Itself.
It means there is some doors now, you don't need even the angel who has been sent.
Yenyewe tu. Hauhitaji malaika ambaye ametumwa saa hii.
You need God himself.
Unahitaji Mungu mwenyewe tu.
When I heard that the door opened by itself, that was God himself.
Wakati nilisikia mlango ilijifungua yenyewe, huyo alikuwa Mungu pekee yake.
Which means there are some mission when God is sending the angel, he comes also for your rescue.
Inamaanisha kwamba kuna hatua zingine wakati Mungu anapotuma malaika wanachelewa.
There are some things God himself is waiting for the angel to do, and then he finishes.
Anangojea malaika wafanye alafu anamaliza.
May the Lord accomplish whatever it was purposed in your life in Jesus' name.
Mungu akatimiza chochote kilikusudiwa kwa maisha yako.
I declare whatever was proposed to be done in your life, may it come to accomplish.
Tangaza.
This is appointed time.
Hey. Yes.
May it come to pass in the name of Jesus.
Ishe.
I prophesy to that job.
Katika jina la Yesu.
I prophesy to that land.
Tunatangazia hiyo kazi.
I prophesy to that business.
Tunatangazia hiyo.
May it come to pass. It happened when he went.
Ilifanyika.
Then now he thought it was a vision.
Sasa akaona ni maono.
Some of you, you are going to get things
Wengine wetu tunaenda kupata vitu,
and it will be like a dream.
itakuwa kama maono,
I say it will be like a dream.
itakuwa kama ndoto, itakuwa kama hautaamini, hautaamini.
It will be like a vision. You will not believe. You will not believe. It happened to me.
Ilifanyika kwake.
Sometimes I see, then I say, oh Lord, I was unworthy.
Wakati mwingine anaona, anasema Mungu wangu, nilikuwa mtu ambaye sistahili, sikuwa mzuri, nilifanya hakuna, sikuhitajika kuwa mahali ulipo, lakini Bwana Mungu, kwa nini mimi?
I was not good. I did nothing. I didn't deserve to be where you are. Oh Lord, oh Lord, why me, Lord? May the good prayers, may the good tears, may you cry the good tears, the loving tears, in the name of Jesus.
Haya maombi mazuri, wacha machozi mazuri, lia machozi mazuri, machozi ya upendo kwa jina la Yesu.
You will shed the good tears. You will shed the tears of joy in your life.
Utashiriki miaka mizuri. Oh yes.
Oh yes. So, when the church was praying, he went and knocked at the door.
Katika kanisa alikuwa naimba, alienda akabisha mlango,
He knocked at the door.
akabisha tena, akaitana.
He called. And the Bible said there was a servant woman.
Biblia inasema kulikuwa mjakazi mwanamke
And her name was called, the Bible says she ran and heard that it was Peter.
alikimbia na akasikia, akasema ya kwamba ni Peter.
Then she went back and told them.
Akarudi akawaambia, hawakuamini
But they did not believe. Even though they were the one praying.
hata kama ni wao walikuwa naomba.
There are people you will serve with them, but they will doubt your miracle.
Kuna watu utatumika na wao, lakini bado watashuku muujiza wako,
Because God even will hide them, not to know that is the one that has done.
maana Mungu atawaficha na wasijue ya kwamba wasijue ni yeye amefanya.
There are people who knows your life.
Kuna watu wanajua maisha yako, kuna watu wanajua hali yako, lakini shida uko ndani, hautaishinda.
There are people who knows your situation. That the problem you are in, you will not overcome it. Have you ever gone to see a person who has been in ICU in your life? Or somebody who has a contagious disease?
Ushaenda kuona mtu ambaye ako katika hali ngumu kabisa ya magonjwa?
There was a time we went to pray someone
Kuna wakati walienda kuombea mtu
who has been taken even to India.
mwenye ashaipelekwa mpaka India,
And one day I went with a pastor friend of mine.
na siku moja akaenda na mchungaji rafiki yake.
That pastor, when he looked at this man,
Wakati alimwangalia huyo mtu,
he said, can we just bless this man so that he go well?
tunaweza bariki tu huyu ndiposa akaende vizuri, lakini wanatutarajia ya kwamba Mungu akafanya muujiza.
But they are expecting us that God will do a miracle. There are people don't walk with them.
Kuna watu usitembee na wao, watu wa imani ndogo usitembee na wao.
The people of the little faith don't walk with them. It is good sometimes to choose wisely who are you with.
Wakati mwingine unachagua kimakini ni nani uko naye.
So this man started to say, Pastor, I have seen this man.
Kwa hivyo huyu mtu akaanza kusema, mchungaji, nimeona huyu mtu
He will not make it.
hatafanikiwa huyu,
Then in a kuharibu sana,
to destroy much.
he said,
Akasema,
have you taken Panadol?
je, umekunywa Panadol?
Just imagine somebody who has been taken from all hospitals in Kenya back to India and then back to Kenya. You are asking about Panadol.
Mtu ambaye ametembezwa hospitali zote Kenya mpaka India, amerudishwa Kenya,
What a mediocre is that IQ? I don't know. We call it IQ. This I was like to mess up this pastor.
alikuwa karibu ameze huyu mchungaji.
Somebody who has gone outside the country to seek medication, and the whole hospitals of Kenya, he has not gotten and now,
Mtu ambaye ameenda nje ya nchi kutafuta matibabu na mahospitali za Kenya zote. Halafu sasa
hey! I told this pastor, please go out.
alimwambia huyo mchungaji, tafadhali enda nje, natembea na mtu ambaye si.
I'm working with the wrong person. I said, Pastor, go out.
Nilisema mchungaji, enda nje.
I knelt down. I started to pray.
Akapiga magoti, akaanza kumwombea, akamwombea, akamwombea, akamwombea.
I started to pray. I started to pray. I started to pray. My clothes were all watery.
Manguo zake zote zikawa na maji.
I sweated. I started to pray.
Hivyo.
I prayed almost 8 hours, non-stop.
Masaa 8 bila kupumzika.
When I opened my eyes, the guy was sitting on the bed.
Alipofungua macho yake hivi, huyo jamaa alikuwa ameketi kwa kitanda.
He was requesting to be given something to eat.
Alikuwa anauliza apewe kitu ale.
There are people they are not supposed to see what the Lord is planning to do for you.
Kuna watu hawastahili kuona kile Mungu anakupangia.
May it happen to your life.
Ifanyike kwa maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. When Peter knocked at the door, they doubted him.
Wakati Petro alibisha mlango, walishuku, akabisha, wakashuku.
He knocked. They doubted. But the Bible says, when they opened
Lakini Biblia inasema walipofungua, akaona, akawaona, akawanyamazisha, akawanyamazisha.
and he saw them, he muted them. He muted them. They wanted to congratulate.
Walitaka kumshangilia, akawanyamazisha.
He muted them. There are people, let them not celebrate your victory because they doubted your God.
Kuna watu wasishangilie ushindi wako, maana walishuku Mungu wako.
There are people they are praying, but they are doubting even their God.
Kuna watu wanaomba lakini wanashuku hata Mungu wao.
Season of change, season of migration, season of coming out.
Majira ya mabadiliko, majira ya kuhamisha, majira ya kuondoka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare and decree, let this revival be the revival that will bring you out of bondage.
Ninatangaza na naamrisha, wacha uvuvio huu ikuwe uvuvio ambayo itakutoa katika hiyo minyororo.
Let this season be in this evening, this tonight.
Wacha majira haya ya jioni ya leo, katika usiku wa leo, Mungu akafanya utembeleo.
May the Lord make a visitation. No matter the delay, no matter what people have spoken, I speak refreshment, power of the Holy Spirit, in the name of Jesus.
Hiyo mambo ya kuchelewesha, haijalishi kile wameongea, tunatamka mwanzo mpya kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Stand up of your feet. We want to declare that our God is a God who never comes at the evening hour, but he comes always.
Simama kwa miguu. Tunataka kutangaza ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye hakujangi masaa jioni, anakuja kila wakati, ako na sisi hapa.
He's with us here. Raise your hand and speak to him.
Inua mikono yako na ukaanze kumnenea.
The Bible says he's faithful.
Akasema ni mwaminifu.
Our Father, you are faithful.
Baba ni mwaminifu, Baba yetu ni mwaminifu, ni mwaminifu.
My God, you are faithful. My God, you are powerful. My God, my Father, in the name of Jesus, you are mighty, you are powerful, Lord.
My Father.